Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na habari ambayo tunakusogezea kwako muda huu inatoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai, ambaye yeye amemtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG Profesa Musa Assad kufika mbele ya kamati ya maadili ya Bunge Januari 21 mwaka huu 2019 kwa hiari yake mwenyewe, vinginevyo atapelekwa kwa pingu. Sasa kwa upande wa mbunge wa Kawe Halima Mdee, yeye ametakiwa kuripoti kamati hiyo Januari 22. Viongozi wote hao wawili wa umma wanatuhumiwa na Spika Ndugai kulichafua bunge. Sasa miongoni mwa tuhuma hizo ni ile iliyotolewa hivi karibuni na Profesa Assad alipokuwa akihojiwa na Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Sasa mtangazaji wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa Arnold Kayanda alimuuliza CAG kuwa ofisi yake imekuwa ikijitahidi kila mwaka kufanya ukaguzi na kutoa ripoti zenye kuonyesha kuna ubadhirifu, lakini baada ya hapo wananchi hawaoni kinachoendelea. Sasa CAG yeye alijibia hilo na kusema kuwa hilo ni jambo ambalo kimsingi ni kazi ya bunge. Kama tunatoa ripoti zinazoonyesha kuna ubadhirifu halafu hatua hazichukuliwi, huo kwangu ni udhaifu wa bunge. Bunge linatakiwa kusimamia na kuhakikisha pale panapoonekana kuna matatizo basi hatua zinachukuliwa. Sasa sisi kazi yetu ni kutoa ripoti, na huu udhaifu nafikiri ni jambo lenye kusikitisha, lakini ni jambo ambalo muda si mrefu huenda litarekebishika. Ni tatizo kubwa ambalo tunahisi bunge linashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Sasa akiendelea kufafanua jibu lake, CAG Assad alisema, sitaki kuwa labda nasema hili kwa sababu linahusisha watu fulani, lakini ninachotaka kusema ni kuwa bunge likifanya kazi yake vizuri, hata huu udhaifu unaoonekana utapungua. Sasa ikumbuka tu kwamba mwaka 2018 lilipoibuka suala la upotevu wa shilingi 1.5 trilioni kwenye hesabu za serikali mwaka wa fedha 2016 na 17, Assad aliulizwa kuhusu nini kifanyike, akataka bunge liulizwe, kwani ndio lenye kutakiwa kuibana serikali kuhusu kutoonekana kwa fedha hizo. Yes, kwako mtazamaji wa Habari Kwanza, unadhani kwa kauli hii ya Profesa Assad ambaye ni CAG, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambao amepelekea spika wa bunge kumjibu na kumtaka afike kwenye kamati ya maadili tarehe 21 mwezi huu hapa wa kwanza, unadhani yupi yuko sahihi kwa maoni yako wewe? Je, yeah, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kusema kwamba bunge ni dhaifu alikuwa sahihi, na spika wa bunge kulitetea bunge kwamba sio dhaifu na kumtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufika bungeni kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano mbele ya kamati ya maadili ni kitu sahihi? Fanya kuweka maoni yako hapo chini, na nikusihi sana kama bado hauja subscribe kufanya hivyo sasa hivi, kwa sababu ukisubscribe Habari Kwanza utakuwa wa kwanza kupata habari kila ambapo sisi zinatufikia. Usisahau hii ni 2019, ni mwaka mwingine tena wenye nguvu nyingine. Chao chao.